Naam, bwana, inaonekana wazi kabisa kwamba mwaka huu hapa 2024 Harmonize Konde Boy ameamua kuumaliza vizuri kabisa. Yaani kwamba Konde Boy bwana, ni wazi dhahiri shahiri kwamba mwaka huu anaumaliza kibabe kweli kweli. Na hii ni kutokana na kwamba Konde bwana ameamua nadhani utakuwa unakumbuka kwamba siku ya jana aliamua kuweka wazi kuhusiana na progress ambazo amekuwa akizifanya katika maisha yake kwa sasa hivi, na watu wengi sana wamekuwa impressed. Nadhani utakuwa unakumbuka kwamba kuna video ambazo zilisambaa, na hii ni kama vile feedback, kama vile majibu kwenda kwa Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond naye pia kuna mjengo wake ulivuja huko mitandaoni kwamba kumbe Diamond bwana anajenga bonge moja la hekalu pande za Mbezi Beach. Umeona bwana yani Diamond anajenga Mbezi Beach. Bonge moja la jumba gorofa tatu kwenda juu, na hicho ni kitu ambacho ye mwenyewe ameamua kukifanya makusudi kabisa Diamond Platnumz, lakini ndio hivyo, nadhani alikuwa anataka kufanya kwa siri, lakini ndio hivyo mambo yakawa bayana. Lakini kwa upande wa pili huku Harmonize naye pia siku ya jana ameamua kuonyesha mjengo ambao yeye anaujenga, ametaja mpaka location ambayo anajenga, maana awali tulikuwa tunadhania kwamba Harmonize anajenga Mivumoni pande za Tegeta kule juu container, ukikata kushoto basi unaelekea Mivumoni. Kwa hiyo tulikuwa tunahisi kwamba anajenga kule kwa sababu alishatuonyesha progress ambazo alizokuwa anafanya. Mjengo ule alichokuwa anakijenga ilikuwa ni gorofa, manondo na nini, tulikuwa tunaviona. Sasa Disemba hii hapa Harmonize ameamua kuonyesha progress au maendeleo ya mjengo wake, ambapo sasa hivi tunaweza kusema kwamba anafikia hatua za mwishoni kabisa. Hii ni finishing hii. Kijana ameshapiga mpaka plaster, gorofa tatu kwenda juu. Sasa hivi yupo katika hatua hiyo ya plaster, madirisha ameshaweka. Kwa hiyo hapa moja kwa moja ni plaster na finishing kama nilivyosema. So Harmonize ameelezea mambo mengi sana kutoka moyoni kabisa. Kwa wakati anaposti hii amezungumza, ameweka kama vijembe hivi kwa namna moja au nyingine kuhusiana na changamoto au maneno ya kashfa ambayo alikuwa anayapokea kipindi anapojituma kutafuta pesa au vipi bwana. Kwa mfano Harmonize hapa ameandika kwamba they told you, amesema kwamba they told you just crazy guy. Walikwambia kwamba huyu jamani kama vile kichaa, chawa wa mama. Akaendelea kusema kwamba hana lolote, akasema kwamba yani hivi ni vitu ambavyo watu walikuwa wanamsema yeye, kwamba watu walikuwa wanasema kwamba crazy, walikuwa wanamuita yeye kama vile amechanganyikiwa. Kuna wengine walikuwa wanasema kwamba vile yeye ni chawa, kuna wengine wanasema kwamba hana lolote. Akasema kwamba okay, I love that, akaka hapo emoji ya kucheka, I love that and promote. Akasema kwamba bwana, and promote positive thing, posting this house funny. Funny how they look at someone. Umeona bwana, akiwa anamaanisha kwamba nimeposti hiki kitu naona sasa hivi inachekesha kweli wanavyonitazama. Happy New Year, ameandika hivyo Harmonize. Kwa hiyo hiki ni kama kijembe fulani hivi watu walikuwa wanamsema sana Harmonize kwamba yeye ni chawa. Maana tunakumbuka kwamba hivi karibuni Konde aliamua kuachia kazi alidedicate the whole album kwa Mheshimiwa Rais. Umeona, kwa hiyo alipokea backlash nyingi sana kwa baadhi ya watu. So amekuja ku acknowledge hicho kitu kupitia hii post yake baada ya kuonyesha mafanikio ambayo yeye ameyapata kwenye mambo ya kufanya kazi, kuperform na kukusanya pesa. Kwa hiyo hapa Mwijaku naye pia ameposti akasema kwamba Mwijaku naye pia ameposti hii katika ukurasa wake wa Instagram kumpa pongezi Harmonize kwa vitu ambavyo amekuwa amevifanya. Kwa kama hapa kuna mtu amesema bwana, let them show nini machawa tunafanya. Ni mwendo wa kazi na hakuna namna. Proud of you Harmonize. Huyo ni Mwijaku alikuja kuposti hivyo kumpongeza Harmonize baada ya kuonyesha mjengo wa kifahari ambao anaujenga. Sasa location, nadhani watu wengi sana watakuwa wanajiuliza okay, jamaa anajenga wapi? Maana hicho ni kitu kingine ambacho kinamata kweli kweli hapa town. Au bwana unajenga sawa, okay, unajenga wapi? Haya, sasa Diamond yeye tunajua kabisa kwamba anajenga Mbezi Beach jijini Dar es Salaam, sehemu ya kishua kabisa ya Kinyamwezi. Na sehemu za Kinyamwezi hapa Bongo zinajulikana bwana. Upande wa ufukweni huku kote ni unyama. Umeona bwana. Kwa sasa Harmonize naye pia amekuja ameweka posti nyingine ya mjengo wake huo, alafu akaweka hapa maelekezo akasema kwamba Masaki Neighbors WhatsApp wazee wa 1245. Mkishalewa Mbezi ni mbali sana. Kuna mtu ameandika hivyo. Yani sasa sorry, huyu ni Harmonize ameandika hivyo. Yani kama vile sasa ameweka kijembe. Unajua Diamond anajenga Mbezi, lakini huyu Harmonize yeye anajenga Masaki. Sasa nakwambia kwamba bwana, ukishatoka katika mizunguko umekunywa nini, umelewa, basi kurudi Mbezi kule ni mbali, lakini Masaki ni pale pale town kabisa, of course. So ameandika hivyo kwamba amewajulia hali kwanza majirani zake wa Masaki.
Kwa hiyo ina maana kwamba Harmonize bwana anajenga Masaki jijini Dar es Salaam. Alafu akasema kwamba ukishalewa bwana Mbezi ni mbali sana. Kwa hiyo bwana Diamond manake anajenga mbali. Umeona, kwa hiki ni kama vile kijembe kwenda kwa Diamond moja kwa moja. Umeona bwana, akaendelea kusema kwamba don't drink and drive. Hakuna nyumba kama saba, hakuna vyumba kama saba vya wageni. Kuna mtu ameandika, huyo ni Harmonize ameandika hivyo kwamba nyumba yake bwana ina vyumba saba vya wageni. Kwa hiyo mpaka hapo unaelewa kwamba ni jumba ambalo litakuwa lina vyumba zaidi ya saba. Kama saba ni vya wageni, maana yake lazima kutakuwa labda kuna chumba labda cha watoto, chumba chake mwenyewe. Kwa hiyo almost vinaweza vikawa vinafika vyumba 10 katika ile gorofa la Harmonize. Kwa hiyo hicho ni very impressive actually. Unaelewa eh? Yaani hiyo ni very impressive. Kijana akifanya vitu kama hivi lazima umpe maua yake. Kwa hiyo Konde ametisha kweli kweli kwa hicho ambacho amekizungumza au amekiweka bayana kwamba anafanya. Kwa hiyo kwa watu ambao walikuwa labda wanambeza Harmonize na nini, basi shame on you, kwa sababu kijana amewa prove wrong. Umeona bwana. Lakini ukiachana hilo pia vile vile ni kwamba sio tu kwamba eti labda amemaliza pesa zote kununua kwenda kujenga, hapana. Harmonize bwana pale nyumbani kwake ana mindinga karibuni minne. Umeona bwana eh? Sorry, ana ndinga karibuni saba hivi. Ukiachana na gari nyingine hizi ndogo ndogo. Ana maprado mawili. Umeona eh? Alafu ana Range mbili. Alafu ana ile BMW. Alafu then ana hili gari lingine ambayo sasa hivi hapa amelinunua ambayo ni Defender. Kwa hiyo jamaa ana gari sita kali. Ukichanganya na zile Audi na nini, kwa hiyo jamaa ana gari kama nane pale nyumbani kwake, lakini katika hizo nane ana madungu takribani matano. Kwa kuna Range mbili, maprado mawili, lakini pia sasa hivi amenunua Defender hivi karibuni tu, na hiyo pia ameshare kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo ni kitu kingine tena ambacho kimewaacha watu wengi sana hoi. Kwa mfano hapo kuna mtu anasema bwana, msanii wa muziki Harmonize Tanzania ameachia video fupi ikionyesha mjengo wake, lakini pia vile vile akaendelea katika hatua ya ujenzi, lakini pia ameonyesha magari anayomiliki kwa sasa hivi. Harmonize ameahidi kwamba ataonyesha maajabu yake matano baada ya watu kadhaa kumuita kwamba ni chawa. Mambo hayo. Kwa hiyo bwana, mambo ni mazito kweli kweli. Konde anazidi kufanya poa, lakini pia tunaona progress ambazo anazozifanya katika maisha yake kwa ujumla ni very positively. Kwa hiyo ukiwa kama mdau bwana, hebu tuwekee maoni yako, unazungumziaje kuhusiana na mjengo wa Harmonize Konde Boy? Lakini pia ametuonyesha kwamba amepurchase gari nyingine tena aina ya Defender, ili ni Land Rover Defender. Bwana, lakini mwezi kabisa amepasuka tena hapo pesa nyingine. Kwa hiyo huku ujenzi unaendelea, ujenzi upo in progress, lakini huku pia upande wa pili ni kwamba anazidi kununua mandinga kama kawaida. Kwa hiyo mwaka huu bwana Konde Boy anaufunga kibabe kabisa. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.